Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Naam, waligani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba Naseeb Junior ameweza kumsaidia mama yake majukumu ya ndani, na tunaona jinsi ambavyo anakuwa katika afya njema, lakini pia anaonyesha kwamba ameanza kukomaa na kujua baadhi ya vitu na pia kuweza kumsaidia mwanaye. Lakini hii inaonyesha ni jinsi gani ambavyo Tanasha anajivunia kuwa na mtoto ambaye anaweza kumsaidia mambo kadha wa kadha, na hii ameonyesha akiwa mdogo kabisa, kwa sababu tunaona kwa watoto wengine ambao wamezaliwa labda na ma celebrity kama Tanasha pamoja na wengine, tunaona watoto wao wamekuwa wafanye kazi yote, wamekuwa wakiangalia katuni tu. Lakini kingine ni kwamba wamekuwa wakidekezwa na kutofundishwa kitu gani cha kufanya. Lakini sasa issue ni moja tu, ni kwamba Naseeb Junior kufanya vile, kwanza kabisa ameweza kuprove watu ambao walikuwa wanamsema vibaya mama yake labda hivi au vile. Lakini pia tunaona kabisa ni kwamba Tanasha Donna Oketch hafanyi kitu kwa kiki, yani hafanyi vitu kwa kiki na anafanya vitu kwa ajili ya kuweza kuendesha maisha yake na pia kuweza kumsaidia mwanaye kuweza kuwa na afya njema, lakini pia kuweza kufahamu kwamba ni kitu gani inabidi akifanye kwa ajili ya kuweza kuendelea na maisha mazuri pale 254. Sasa hili ni jibu tosha kwa Diamond kwamba mtoto huyu tayari ameshaanza kufahamu baadhi ya vitu na anakuwa vizuri. Kwa hiyo kuna mahitaji ambayo inabidi ayapate kama mtoto, kwa sababu tunaona kwa nchi za wenzetu tunaona Naseeb Junior tunaona ni mtoto anatakiwa aende shule, tunaona mtoto huyu inabidi aweze kwenda kufahamu skills mbalimbali ambazo zitamsaidia kuweza kujitambua, lakini pia kujua kipaji chake ni kitu gani, au sio? Lakini hiki kingine inaonyesha kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch anahitaji support kutoka kwa Diamond. Lakini kingine ni kwamba hii inaonyesha kabisa kwamba Diamondplatnumz bado anajisahau sana, au sio? Anajisahau sana, anajisahau sana kutomsapoti Tanasha, na hii inaashiria kabisa kwamba ni kitu kibaya, kwa sababu tunaona hata yeye Tanasha Donna Oketch kuna baadhi ya vitu anakataa kabisa kumsaidia au pengine kuvifanya Diamondplatnumz, au sio? Yani kwa mfano aliombwa na Diamond, yani Tanasha aliombwa na Diamond kuwa katika video yake anaanzaje. Lakini kingine inaonyesha kabisa kwamba Tanasha wala hakupendezwa na kitendo cha Diamond kumuona kwamba yeye ni toilet paper, au sio? Toilet paper maana yake unaitumia na kuiacha na kuitupa, au Big G. Tunaona sasa Tanasha ameonyesha yeye ana msimamo na pia hataki kutumika kabisa kama watu wengine au kama wanawake wengine, na hii inaashiria kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch hataki kabisa mazoea kwa mtu ambaye hana msaada kwake. Tunaona team Tanasha waliweza kumposti Naseeb Junior akaandika Naseeb doing some mopping. Tunaona akaandika good on him, important, it's important. Mwingine a hard worker like mommy, that's the way to go Naseeb Junior, au sio? Mwingine akasema nice one, ametisha sana Naseeb Junior. Lakini nyingine tunaona wameposta kusema doing some cleaning here. Alikuwa anajaribu kumsaidia mama yake kazi pale katika jiko, na hii inaonyesha kabisa kwamba ni mtoto ambaye yuko hard work. Na sifa nyingine bwana nimeipata ni kwamba Naseeb Junior ni jembe, au sio? Ni sharp, na unaambiwa watoto wote wa Diamondplatnumz ni watoto ambao ni wako sharp, au sio? Wako sharp, na hii inaashiria kabisa kwamba ushapu wao inamaanisha kabisa kwamba hii ni damu kabisa ya Simba, au sio? Ni damu ni damu ya Simba kwa sababu watoto wengi wa Simba ni watoto ambao wako sharp, lakini pia wanachangamka sana. Sasa tunaona anajaribu kumsaidia mamake kazi mbalimbali za ndani kama kufagia na mambo mengineyo, na inaashiria kabisa kwamba mambo yanazidi kuwa mazuri. Tunaona Tanasha Nation wakamposti Naseeb Junior. Hii ni team Tanasha inajiita number one news of Donna, au sio? Update 27. Kwa hiyo tuna respect that. Sasa wakasema Uncle NJ anajaribu kufanya vitu fulani. Mwingine sema teach them when they are still young, au sio? Wafundishe wao kabla hawajakuwa wakubwa. Kwa hiyo tangu wakiwa wadogo, wafundishe tangu wakiwa wadogo. Mwingine sema Simba Junior, I love this guy. Mwingine sema please Tanasha, I need job house. Huyu anataka kazi, anasema kwamba anataka awe house girl, au sio? Yeah. Mwingine anasema mashallah ame grow. Mwingine anasema kwamba NJ helping mama, lots love from Europe, our future Obama, kudos to Donna. Kwa maanake wanajaribu kumpa shout out Naseeb Junior kutokea Ulaya kwamba huyo ndio future Obama. Mwingine anasema I really missed you little lamp, happy to see you again, kwamba nafurahi kukuona tena. Mwingine sema tuko busy na NJ, au sio? Tuko busy na hao wengine. Hao wengine ni akina nani, au sio? Mwingine akasema so cute. Mwingine akasema king good boy. Mwingine akaja kuweka emoji za kopa, na hii inaashiria kabisa kwamba wanamkubali sana. Sasa mwingine akasema mtandao pekee Kenya, Diamondplatnumz Tanasha, hiyo damu ya Diamond, lakini ile ya Mobeto ni uongo. Yeye huku yuko biashara tu, naye mama Dangote naye nani hataki ujinga wa Hamisa. Kwa hiyo manake anamaanisha kwamba hii ni damu ya Diamond, au sio? Ile ya Mobeto bwana sio damu ya Diamondplatnumz. Kwa hiyo tunaona NJ ameweza kufanya kitu kizuri na ameweza kuonyesha kabisa kwamba anapenda kufanya kazi za ndani, kumsaidia mama yake na kufanya vitu vingi, na hii inaashiria kabisa kwamba atakuwa na afya njema, lakini pia atakuwa anamsaidia mama yake mambo mengi. Tunaona Team Tanasha waonyesha love kubwa sana na wanamkubali sana Tanashadonna Oketch kwa kuweza kumlea na pia kumfundisha baadhi ya vitu na kuonyesha kwamba anajua kumlea mtoto wake katika maadili, lakini pia kufahamu responsibility zake. Na kwa sababu mtu asipojua responsibility yake, ndio maana tunaona watu wengi wanafeli. Kwa nini wanafeli? Ni kwa sababu hawajui majukumu. Wewe amka asubuhi, fanya usafi nyumba, tandika kitanda, fanya vitu vingine. Hiyo ni responsibility na kufanya usije kuwa tegemezi hapo baadaye. Drop comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe.